Namba moja kupigia Ruto kura. Nilikuwa mpenzi wa Ruto mkubwa sana, lakini sasa naambia Ruto mahali iko, kama inaweza kunisikiza katika redio hii, Ruto umeharibu zaidi.
Ndio, ameharibu Kenya.
Sasa hebu jaribu ile kitu wa kijana aliamuka kupinga ile majadala, ikae ipo, ikae ipo, usijaribu kurudisha tena. Na hii makodi ambayo umepandisha, mambo ya mashamba, mambo ya manyumba, mambo ya magari, na sisi ndio hatuna pesa saa hii, unataka kutumaliza kabisa wewe Ruto.
Ndio. Aende. Wanatumaliza jotiende.
Wewe Ruto, mbunge yangu ambaye nilikuchagua kama rais wangu, unataka kutumaliza.
Rais gani mwenye hana huruma?
Nakwambia katika redio hii, hebu simamisha hiyo msaada yote.
Huyu sio rais.
Wewe ukikataa kusimamisha, hata kama ilisimama ile mambo ya vijana, wakati tutakapoamuka mara ya pili, kila mtu atatoka, mama na mzee na mama, tunajaa kwa barabara.
Watu watoke kwa manyumba, watoe huyu mtu aende.
Kwa hivyo jaribu kusimamisha hiyo maneno, Mr. Ruto,
Watoke.
simamisha hiyo maneno kabisa, tusije tukasikia tena imesonga kitu kingine.
Huyu hana huruma, aende.
Sisi hatuna pesa na tumefurahia vile ulisimamisha ile pita alikuwa na Puma katika upande la Upa. Mimi ni Turkana, nafurahi kwa hiyo. Endelea kusimamisha hiyo na uendelee kusimamisha hata hii. Na mimi nimeandika barua, sijui kama hiyo barua amekupigia huko bunge State House. Nilisema ukifanya mzuri utaongoza mwaka 20. Mimi ndio niliandika, mimi niliandika hiyo barua.
Aende. Nyumbani.
Sasa ukipata hiyo maneno tumesema utaongoza mzuri, lakini kama wewe unakaa kama dikteta ile alikuwa anaitwa Saddam Hussein, sasa hutatoboa.
Ni dikteta huyo, aende.
Mr. Ruto, nakwambia, nasema tu machache hapa. Namwambia simamisha ile kitu umepandisha yote, simamisha, teremsha petroli, magari tumewacha nyumbani, hatutembei na magari sasa. Sasa simamisha, teremsha petroli na uteremshe bei, na hiyo bei ya mashamba hizi usizidishe sana mambo ya mashamba, alafu tunyang'anye mashamba. Kwa hivyo mambo yangu ni machache hayo. Naambia wewe Bwana Ruto, mali yuko, simamisha, simamisha hiyo vitu.
Aende.
Nakwambia namna hiyo, kama rais wangu, wewe ni rais wangu, nataka uendelee, lakini ukizidisha zaidi mimi nitakutoa. Mama atatoka barabara, mtoto atatoka barabara.
Tumng'oe, tumng'oe na mazishi, tumng'oe.
Sasa utaenda nyumbani tu kama vile nini hukufanya nini mambo ya Gachagua, sisi wenyewe tulisikia kwa masikio yetu. Gachagua hakukuwa rais. Gachagua hajui kazi ya rais inafanywa nini. Gachagua aliongea tu kama mtoto, kama mchungaji wa ng'ombe, ndio alifanya Gachagua atoke. Hatuwezi kulaumu kwa hiyo. Sasa nakwambia Ruto, wewe sasa teremsha vitu ya bei ya vitu, teremsha vitu ya bei, teremsha.
Teremusha vitu ama uende nyumbani unaongeleshwa, teremusha vitu wewe Ruto.
Na ukikataa utaenda tu nyumbani Bwana Ruto.
Ndio aende. Tumng'oe na mazishi.
Kwa hivyo yangu ni machache hayo, nakwambia hiyo radio ikupigie.